TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, bila shaka ni mzima wa afya popote pale ulipo unapotufuatilia ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Deborah Senyagwa, karibu sana kwenye exclusive interview na mtumishi wa Mungu Pastor Kinyere, na tutakwenda kuzungumzia masuala mbalimbali hasa kuhusiana na maadili kwa watumishi. Karibu sana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Tunamshukuru Mungu, Mungu ametusaidia tuko salama. Yeah.
Naam, Pastor, wewe kwa wewe unavyoona maadili, tukizungumzia maadili tunajua ni kitu kipana, lakini tukija kwenye swala zima la watumishi wa Mungu au katika Biblia, maadili unaizungumziaje?
Tunapozungumzia maadili, maana tunazungumzia juu ya mwenendo. Na mwenendo, Biblia imesema mwenendo wenu na uwe mzuri kwa mataifa, yani kwa watu wasioamini. Na sasa tunapokuja kwenye ambacho kina categories tofauti tofauti. Tuna ile maadili ya mtu binafsi, tuna maadili ya jamii, tuna maadili ya watumishi wa Mungu. Sasa ukiangalia kwa ujumla wake, tukizungumzia katika ujumla wa maadili, tunataka jamii iwe na mwenendo mzuri. Na maadili yanaanzia nyumbani. Maadili yanaanzia kwa wazazi, yanatoka kwa wazazi yanakwenda kwa walimu, kutoka kwa walimu yanakwenda kwa viongozi. Tunaposema kwa wazazi, maana yake ni mtoto ana hatua nne za kukua. Hatua ya kwanza anazaliwa, analelewa. Hatua ya pili ni hatua ya kuongozwa au kufundishwa. Hatua ya tatu anaanza kushauriwa, anahitaji kushauriwa. Hatua ya nne anakwenda kuwa kiongozi. Anapokwenda kuwa kiongozi, maana yake anakuwa kiongozi kwanza wa familia, alafu anaweza kuwa kiongozi katika jamii. Kwa hiyo zote hizo utakuta ni hatua ambazo kila hatua mtu anapoipitia ina aina yake ya maadili. Kwa hiyo anapofika mahali yeye kuwa anaongozwa, maana yake kuna maadili anafundishwa. Huyu anapokuwa analelewa, anafundishwa na anayemlea kwamba unatakiwa kuwaheshimu watu wazima. Unatakiwa kuwa na lugha ya namna hii unapokuwa mbele za watu wengine. Unatakiwa kuwa na tabia hii unapokuwa na watoto wenzako. Unatakiwa kuwa na tabia hii unapokuwa mbele ya watu wazima. Kwa hiyo mtoto anaanza kufundishwa hivyo. Lakini anapofika mahali anakuwa anaongozwa, anakuwa ni mtu ambaye sasa ana kiongozi juu yake anayemwambia kwamba sasa utafanya hili utaishia hapa, utafanya hili utaishia hapa, utafanya hili utaishia hapa. Anaongozwa. Lakini na hapo kwenye hicho kipengele kuna aina yake ya maadili. Utakuta anaambiwa uwe mwaminifu kwenye vitu vya watu, uwe mwaminifu katika masuala ya mazima ya muda, uwe mwaminifu katika maisha yako mwenyewe, yani kujiamini, kujiaminisha mwenyewe, kujisimamia mwenyewe, na pia uwe na uwezo wa kufanya maamuzi. Akishatoka hapo anakwenda kwenye ile hatua ya kuwa kiongozi. Anaamua kwamba mimi sasa nataka niondoke Dar es Salaam niende Songea. Kule Songea sijui naenda kutana na nani, lakini nikifika nitaanza maisha yangu kwa sababu tayari msingi kashawekewa huku. Kwa hiyo kama huku msingi haukuwa mzuri, maanake hata kama akienda Songea bado hawezi kufanikiwa vizuri kwa sababu msingi ambao amewekewa huku sio mzuri. Sasa tunapokuja kwenye swala zima sasa la maadili kwa watumishi wa Mungu, kimsingi mimi nadhani kwamba kwa namna ninavyoona mimi, watumishi wa Mungu ndio kioo namba moja katika jamii, watu ambao wanatakiwa kwanza kusikilizwa, alafu kuaminiwa, alafu kuangaliwa. Kusikilizwa, kuaminiwa, alafu na kuangaliwa kama kielelezo. Kwa hiyo anapotokea kwamba kiongozi wa kiroho hauna maadili, manake inakuwa ni shida kidogo. Watu wanashindwa kukusoma wewe kama kiongozi. Maana neno na kiongozi maana yake ni mtu anayekuwa mbele ya wengine, ambaye watu wengine wanatakiwa yeye ni role model wa watu ambao wanamwangalia. Kwa hiyo kama watakuwa wanakuangalia wanakuona kidogo kuna shida, watakuwa wanapata shida sana juu ya namna yako ya uongozi.
Okay. Sasa unadhani nini sababu ya kufanya hiyo watu watumishi wa Mungu wanakuwa sasa hawana ile maadili pengine tofauti na zamani? Zamani ilikuwa hata mtu wa mtumishi wa Mungu mtu akimuona au kisikia unajua kwa sababu kuna taswira fulani unaipata. Pengine sasa hivi imekuwa ni tofauti. Nadhani kwa nini kumekuwa na huo mmomonyoko wa maadili hasa kwa watumishi wa Mungu?
Sababu ya kwanza naweza nikasema watumishi wengi wa Mungu hawana wazazi.
Kwa maana ipi?
Hawana wazazi, hawana baba wa kiroho. Na wengi katika nchi yetu kama Tanzania hapa, wazazi wengi ambao wanajiita wazazi wa kiroho Sio wazazi wa kiroho, sio wazazi wanaolea. Ni wazazi ambao mtu anaweza kuwa ni askofu lakini hana sifa kuwa askofu kwa watu ambao wanamuita yeye askofu. Kwa nini? Kwa sababu unaposema wewe ni baba, maana yake inabidi uwe tayari kulea watoto ambao wanakuita wewe baba. Sasa kama tayari unataka uitwe baba lakini wale watoto wanaokuita baba uko tayari kuwalea, maana yake ni kwamba wewe baba wako unakuwa shida kidogo. Sasa kwa sababu hiyo watu kwa sababu wanakosa wazazi wa kiroho, mentors, kwa sababu wanawakosa. Alafu watu wamekuja pale kwenye huduma ya maombezi, alafu unamwombea mtu kwa kumkumbatia. Kimsingi kimaadili hiyo sio sawa. Sio sawa. Huwezi kumwombea mtu kwa kumkumbatia. Unamwombea mtu unaanguka naye, unagaragara naye chini. Kimsingi ile sio maadili, inakataa. Maadili yanakataa. Kwa sababu kila mtu anayeona kile kitu unafanya, wewe unaweza ukaona kwamba ni sahihi. Lakini mbele ya jamii inayokuangalia, jamii inakataa. Unajua kuna watu ambao wanakataa vitu, lakini hawezi kukuambia kwamba hiyo sisi tumeikataa. Ila watakuangalia tu, hawezi kukuambia, lakini wanajua kabisa kwamba hii bwana hii si sawa. Na inakuwa inawaondoa watu kwenye uwepo wa Mungu, wanaanza watu kutafakari vitu ambavyo sio. Yaani wamekuja wakutane na Mungu, lakini wanachokutana nacho hapo sicho walichokitarajia kutoka nyumbani. Kwa hiyo sasa utaona maadili, kwa kukosa maadili sasa huyu mtumishi anakuwa yeye mwenyewe kizuizi cha kazi anayoifanya, anaichafua kazi anayoifanya. Kwa hiyo inakuwa sio sawa.
Okay, kama tulivyosema kwamba maadili ni kitu kipana. Sasa tukija kwenye swala zima labda la mavazi, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya waimbaji wanaingia majukwaani wakiwa wamevaa mavazi ambayo hata watu wenyewe wa kidunia wanakuwa wananyoshea vidole, wanasema da, maana kuna msanii mmoja alivaa vazi ambalo lilileta kidogo shida, kila mtu akawa anamnyoshea kidole, anamnyoshea kidole. Sasa nyinyi kama wachungaji mnapata nafasi pengine ya kukosoa au kwa namna gani ambavyo mnaweza mkawekana sawa kwamba bwana, hicho ulichokifanya si sawa?
Labda ningependa kutumia lugha neno kali kidogo kwamba waimbaji kama wale ni waimbaji malaya. Sio malaya wa kiroho, ni malaya wa kimwili kabisa. Yaani ni malaya wa kimwili. Prostitute wanasema kwa Kiingereza. Ni makahaba, waimbaji makahaba. Na nikwambie ukweli kwamba wanasema Waswahili, ndege wa rangi moja huruka pamoja, lakini kila shetani ana mbuyu wake. Yaani mwimbaji wa namna ile hawezi kwenda kwenye madhabahu ambayo anajua kabisa kwamba huyo mchungaji wa hiyo madhabahu yuko serious na Mungu kiasi gani. Yaani ataenda kwenye madhabahu ambayo anajua huyo mchungaji naye wanafanana. Yaani mambo yao wanakwenda pamoja. Lakini kwa mtu ambaye anajielewa, anajua kabisa kwamba hii ni namna nilivyovaa siwezi kutokea mahali fulani pa watu aina fulani ya watu. Yaani anayejielewa, sio tu mwenye maadili, acha aliyefundishwa, hajafundishwa, lakini anayejielewa tu kwamba kwa namna nilivyovaa sehemu fulani siwezi kutokeza. Sehemu fulani siwezi kutokeza. Lakini ukiona amefika mahali mpaka amekuwa na ujasiri wa kutokea sehemu kama hizo, maana yake anajua kabisa kwamba kuna watu wa aina yake ambao wanafurahia alivyovaa, ndio maana amekuwa na ujasiri wa kuvaa.
Tena na hasa ukizingatia mfano kama hilo tukio ambalo lilitokea, unakuta pale kuna viongozi wa kiserikali wakubwa ambao kama wazazi wako mfano, na ambao wanatakiwa pia uonyeshe heshima, lakini mtu anakuwa anavaa mavazi ya namna ile ya kuonyesha kabisa maungo yake.
Si nidhamu, sio heshima, sio heshima kabisa. Na hao ndio wanaotumiwa kabisa kwa kiwango kikubwa sana na shetani kuharibu nembo ya Ukristo. Kwa sababu inaonekana sasa Ukristo hauna maadili, unaonekana Ukristo una watu wasio na utaratibu, inaonekana Ukristo una watu tu wa fulani wa ovyo ovyo tu ambao hawajielewi nini wanafanya, hawajui wametoka wapi, wako wapi na wanakwenda wapi. Hao ndo wanakuwa wanatumiwa sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi naongeza kutumia nafasi kutoa ushauri kwa watumishi wenzangu kwamba ifike mahali tuache kuwaogopa hawa watu, kwa sababu uchafu unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu hauchafui nyumba ya Mungu na kuchafua wewe mchungaji kwanza unayesimama hapo kwenye madhabahu. Kwa sababu kama mtu anaonekana hapo anafanya vitu ambavyo sio na wewe umenyamaza kimya, manake either watu watasema. Kuna mtu mmoja alisema, kuna rais mmoja alisema, nakumbuka nilinukuu kauli yake, alisema, sio rais, ni mtu mmoja alisema kwamba majibu huwa yanakuwa na sura tatu. Kwanza kunyamaza, pili kukataa, au tatu kukubali. Sasa unapokuwa umenyamaza, jambo limetokea, alafu ukanyamaza, watu umewacha dilema. Hawakuelewi kwamba umekataa jambo hilo au umelikubali jambo hilo. Sasa ni vizuri ukaeleweka kwa jamii yako kwamba kwenye hili Mimi nimekataa kwenye hili, mimi sipo. Kwa hiyo potelea mbali, mmoja atanichukia, lakini 200 wakinielewa, huyu mmoja hawezi kunidhuru, hawezi kudhuru.
Okay, lakini Pasta, tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la mavazi, pengine labda huoni kwamba hii ndio maana inaleta ile dhana kwamba watu kuchukulia kwamba Ukristo ni mtu atakwambia Ukristo au waimbaji wanaile kama kuleta dharau kulingana na wao wenyewe watumishi wa Mungu au waimbaji wa nyimbo za Injili kutokuwa na hiyo maadili namba moja, kwa sababu mtu anaona hata nikienda kule watu wenyewe nao ni watu kama tu watu wa kidunia. Pengine huoni hiyo ndio inaleta ile watu kutokuthamini Ukristo.
Hiyo ndio maana nimesema, yani picha yoyote mbaya inapofanywa na mtu ambaye ana sauti fulani kwenye jamii, hiyo waga inachukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Hata namna ambavyo watu wana behave kutoka hapo, yani huwa inakuwa tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Nimesema chanzo ni watu kukosa maadili, watu kukosa kujua, kukosa ufahamu wa kutosha kuhusiana na hizo huduma wanazozitumikia. Maadili, mimi ambaye nimepita vyuo kadhaa ninajua kwamba huwezi kwenda kuhubiri mahali pote kwenye madhabahu umevaa singlet au umevaa hata t-shirt tu, hata t-shirt tu. T-shirt tu, t-shirt kina mikono mifupi, unaenda kwenye madhabahu unahubiri. Yani inakuwa bado, yani unakuwa umeshusha viwango sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ujumbe ulioubeba unaharibiwa na namna unavyoonekana, na aliyekupa wa ujumbe kiwango chake, heshima yake, thamani yake, unakuwa umepoteza kabisa ile ladha na ule uzito wa ile message. Kwamba mtu anaweza sasa amevaa t-shirt, ina maana kwa hakuwa hata na shati tu, hata kama angekuwa na shati chafu sangevaa hivyo hivyo tu, namna tu aonekane kwamba iko hivi, lakini anavaa t-shirt. Sasa inaonekana ile heshima inafanya nini? Inashuka, inapungua.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ulivyomsikia mchungaji Pastor Kinyere ameweza kusisitiza hasa kwa viongozi wa dini kuweza kukemea na kusimamia ili swala la maadili ili liweze kuisha kabisa mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, lakini pia katika watumishi wa Mungu. Mimi naitwa Deborah Senyagwa. Kwa heri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.